Kawaida kazi ya udereva kwa muda imehusishwa na jinsia ya kiume, hususan uendeshaji wa magari yanayohitaji kasi kama ambulensi ili kuokoa maisha ya mwanadamu. Lakini katika kaunti ya Kwale, eneo la Tiwi, Mama Uba Mwagadi anakiuka aiba hiyo, kwani ari yake tangu jadi ilikuwa kufanyia kazi jamii yake kwa moyo mmoja. Mama Uba anahudumu kama dereva wa ambulensi katika hospitali ya Mrima mjini Likoni. Kazogunga na taarifa hiyo.
Ambulance ni gari ya usalama, si huwezi ipeleka mbio kupita kiasi, kwa sababu ni ufikishe mgonjwa akiwa salama.
Alfajiri na miale ya jua inachomoza katika eneo hili la Kombani, kaunti ya Kwale. Mama Uba Juma Mwagadi katika pilkapilka za kujiandaa kuelekea kazini. Mama mwenye umri wa miaka 54 amejaliwa watoto watano wa kike na sasa anao wajukuu pia. Katika harakati hii ni sharti andae kiamsha kinywa, na punde yupo njiani kuelekea kazini, na kama jina lake Uba linavyoashiria, kazi yake inahusisha usafiri wa aina yake.
Kazi ya ambulance si vile ati ukifika tu kazi iko tayari. Okay, saa zingine yatokea wafika tu na waitwa kuna referral, lakini mara nyingi nikifika naangalia gari kama iko sawa, king'ora chalia, mataa ya waka, oxygen iko imejaa.
Naam, Uba ni dereva wa ambulensi katika hospitali hii ya Mrima, eneo la Likoni. Anafanyia kazi shirika la madaktari wasio na mipaka MSF, ambao kwa sasa wanasimamia huduma zote za afya zinazotolewa hapa. Na mara nyingine wao huwahamisha wagonjwa hadi katika hospitali ya rufaa ya ukanda wa Pwani na kuhitaji ambulensi kuwafikisha.
01 mobile 655, how do you read me, over?
655 for maternity. We have two referrals to CPGH.
Message copied. I'll be there shortly with the stretcher. Ukiitwa ni kutoa gari kuweka kwa ramp, alafu kutoa stretcher. Saa zingine ni mgonjwa anaweza tembea, atatembea mpaka hapa chini, ama anaweza kuwekwa kwa wheelchair. Watamweka kwa wheelchair mpaka hapa chini, tutamsaidia pande kwa kiti, kwa kitanda, alafu tuanza safari.
Leo akitakiwa kuwapeleka wagonjwa wawili hadi Makadara. Lakini hili haliji bila changamoto.
Kwa mfano saa zingine washika barabara ukifika imefungika, yani nini, traffic jam imefunga mahali parefu, inabidi sasa uruke upande wa pili wa barabara. Kama kuna wakati nilifika baada ya kuvuka feri, kuna roundabout, matatu zimeziba hiyo njia ya hapo Nakumatt, ikabidi nizunguke tena roundabout niingie ile nini barabara ya kuja. Sasa itabidi tena uwe mwangalifu, kwa sababu ujue wale wanaokuja hivi hawajui kama kuna nini, kuna hiyo pengine hiyo ambulance waisikia, lakini yeye watarajia kuwa iko upande huo wa pili, kwa sababu hii njia ya kuja peke yake. Kuna wakati nilikuwa nimebeba mgonjwa, lakini alikuwa hawezi kulala, alikuwa anapumu. Sasa wamemuona amekaa, wanasema ni kujifanya, si nini, si mgonjwa. Kama feri ni ya nini, ni ya watu wa miguu, pia huwa tunaombewa nini nafasi tunaingia. Pia utasikia hata abiria wa miguu hawa wanataka tu wavuke haraka, si kitu. Sasa mpaka saa zile ataona mtu labda amewekewa oxygen na nini, ndio unamuona mtu yuwashtuka.
Lakini ilikuwaje mpaka uamuzi wa kuwa dereva wa ambulensi licha ya kwamba azma yake ilikuwa kuwa mwalimu?
Nilianzia NYS. NYS niliingia mwaka 82, nikafanya basic training. Nilipomaliza nikaenda sasa kwa kusomea kazi ya udereva, nikapata kazi na shirika la ndege la Kenya. Nilipofika huko niliendesha Kanta.
Nilikuwa nafanya kazi ya kubeba chakula kutoka Kenya Airways headquarters mpaka Jomo Kenyatta International Airport. Nilifanya hapo kwa muda wa kama miaka 7 hivi. Alafu nikapata uhamisho nikaenda Malindi. Malindi nimekuwa nikibeba passengers na staff. Nikafanya nikakuwa retrenched huko tangu 04. Nika apply sasa MSF nikapata.
Ananieleza kwamba siku mbaya kwake kazini ni siku ambayo mgonjwa hupoteza maisha yake licha ya juhudi za kujaribu kuyaokoa kwa kumsafirisha upesi hadi hospitali ya Makadara.
Ningeliomba ni serikali ya nini ya Bwana Joho angelijenga nini hiyo ICU, akaongezea nini kwa upande wa nini watoto, nursery ya watoto pia.
Ananieleza jinsi watu humlinganisha jina lake na Uber ya teksi.
Actually, my name is Huba. It's only that my dad misspelled it in my birth certificate, so I cannot call myself Huba and the certificate is Uba. The visitors from Nairobi, when they are told, no, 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 just wait for Uber to come. So they are expecting a taxi.
Kwa sasa kama jina lake Huba linavyomaanisha, ni mapenzi yake tele kwa watu wa kaunti ya Kwale na kuendelea kuzingatia kazi yake ili kuokoa maisha na kutimiza azma yake. Kazogunga, Runinga ya Citizen.